Ni kwa sababu ya uzima. Zaidi ya mambo yote ni asante, ni kwa sababu wewe ni Mungu ambapo kando na wewe hakutapatikana mwingine. Baba wetu uliye juu mbinguni, wacha jina lako likatukuzwa, wacha ufalme wako ukainuliwa, wacha mapenzi yako ikatukuzwa katika huko juu mbinguni kama iliyomo hapa duniani. Ni kwa sababu ya utukufu wako. Zaidi ya mambo yote, mfalme wa mbinguni, tunakupa heshima, tunakupa utukufu na sifa zote, ni kwa sababu umetosha. Bwana wetu na Mungu wetu, isiyewezekana kwa mwanadamu inawezekana kwako. Mtu aliye kufika mwisho wa maisha, hiyo ndio mwanzo wako. Mtu aliyekataliwa na familia, aliyekataliwa na jamii, aliyekataliwa na mume, aliyekataliwa na mke, hapo ndio mwanzo wako, Mighty Father. Ndio maana tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, tukiombea yote anapotusikiza katika neno lako Bwana. Wacha Yesu kamsaidia kuielewa na kuifahamu kwa utukufu wako na kwa wema wako. Waliofika kanisani mkononi mwako, walio barabarani mkononi mwako, wote wanayosikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu, wote mkononi mwako, ni kwa sababu ya utukufu wako. Karibu Yesu, uwe pamoja nasi na ujitukuze sifa zako, kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi tuomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naomba tusome neno la Bwana kitabu cha Luka 18 verse number 27 na 28. Naomba nisomewe.
Asante. Nasema yasiyowezekana kwa mwanadamu
Asiyowezekana kwa mwanadamu
yawezekana kwa Mungu.
inawezekana kwa Mungu.
Petro akasema, tazama, sisi tumeviacha vitu vyetu vyote
Petro akasema, tazama, sisi tumewacha vitu vyetu vyote na kukufuata.
na kukufuata.
Asante. Ukitaka waweza teremka huko chini, waweza jisomea, lakini neno hili ambapo niomba nikushike ugeni mchana wa leo, ama nikushike ugeni na itaweza kukusaidia. Maandiko inasema vizuri. Yesu akajibu akamwambia, isiyowezekana kwa mwanadamu inawezekana kwa Mungu. Jambo ile ngumu kwa mwanadamu ambao unaona ni ngumu, maandiko inasema vizuri, hii ni baada ya wanafunzi ama ni baada ya wakina Petro na Yohana, na walikuwa mitume, walikuwa watumishi wa Mungu, walikuwa waita Mungu, walikuwa wameokoka, walikuwa watu ambapo wanatembea wakiwa na ubiri injili ya Bwana. Na walipokuwa wanasemezana, wakaona kuna jambo gumu machoni pao. Yaani wanaenda wanafika mahali wanaona kwamba kuna mambo gumu, kuna mambo iwezekana. Unajua hata wakati mwingine waweza ukatembea na vile unatembea ukasikia kwamba atakana kwamba ninatembea, kuna mambo magumu, kuna mambo ninashindwa, kuna mambo inanilalia, kuna mambo nasikia hii jambo ni mzito. Maandiko inasema vizuri, baada ya wanafunzi kutembea na kusikia mambo ni mazito na kuona kana kwamba wamefika mwisho, na kuona kana kwamba watalemewa, na kuona kana kwamba watakata tamaa, na kuona kana kwamba tumaini lao itafika mwisho. Maandiko inasema vizuri, Yesu akawaambia jambo hili ni ngumu kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu isiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Kumbe kwa Mungu kunawezekana kwa mama ambapo ni tasa akapata mtoto. Kuna uwezekano kwa mama ambapo amefukuzwa kwa ndoa kwa sababu ya kukosa mtoto. Kwa Mungu kuna uwezekano huyu mama akapata mtoto. Kwa Mungu kuna uwezekano kwa mtu ambapo aoni, hana macho ya kuona, ambapo ni kipofu, akaweza kupata macho. Kwa Mungu kuna mtu ambao ako ICU anapumua akiwa anatumia hewa ambapo ni ya kuwekewa. Kuna Mungu ambao anaweza akamsaidia kupumua vizuri. Kumbe ile jambo ngumu kwetu, kwa Mungu ndio rahisi. Mtumishi wa Mungu ambao Yesu mwana wa Mungu ambao aliye hai, alipoona mitume ama alipoona wanafunzi wake Ambao wanaitwa Petro wanaanza kusema tumewacha vyote, tumewacha vyote, tumewacha vyote, tumewacha vyote, mbona hii mambo imetupata? Kama vile wakati mwingine wasikia watu wanakuuliza, sisi hatujaifanya dhambi, sisi tumekaa kanisani, mbona haya mambo inatupata, mbona haya mambo inatupata? Maandiko inasema mchana wa leo, hiyo jambo usiyowezekana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Hiyo jambo ambapo inaonekana ni ngumu katika kitandawili, hiyo jambo ambayo unaona ni ngumu katika ndoa yako, hiyo jambo ambayo unaona ni ngumu kwa maneno iliyenenwa, kwa maneno iliyenenwa dhidi ya maisha yako, kwa Mungu yanawezekana. Kwa maneno ambapo unaona ambapo iliyetabiriwa na watu ambapo wanakuonea na watu ambapo ni wawivu, kwa Mungu yanawezekana, kwa Mungu yanawezekana, kwa Mungu yanawezekana. Mahali hakuna tumaini, kwa Mungu kuna tumaini. Mahali unaona hakuna hope, kwa Mungu kuna hope. Mambo ni ya kuishi tena. Mahali kunaonekana ya kwamba hakuna barabara, kwamba hakuna barabara, kwa Mungu kuna barabara. Kumbe mtu aliyegonjeka kansa na akaona ya kwamba iwezi ikaponwa, akapondeka magonjwa ambayo ni magonjwa ile magumu, magonjwa kali kali, kwa Mungu kuna uponyaji, sababu maandiko imesema kwa Mungu inawezekana. Hakuna jambo gumu machoni pa Mungu. Tunapoingia kwetu sisi wanadamu, jambo inakuwa ngumu kwetu sisi wanadamu, lakini kwa Jehova, lakini kwa Mungu, lakini kwa Simba wa Yuda, lakini kwa Jemedari inawezekana. Kwa Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai inawezekana. Huyu Yesu tutakapomuinua na kumwamini yeye na ainuliwe juu ya maisha yetu, juu ya kizazi chetu, juu ya familia yetu, juu ya ndoa yetu, kwa Mungu yanawezekana. Heri kupea huyu Mungu nafasi ndani ya roho zetu, ndani ya mawazo zetu, ili ile jambo ambayo tunaona ni ngumu, yale mambo ambayo tunaona ni ngumu, tukampea Bwana, sababu kwake amesema, kwake yanawezekana. Wewe ambao unasumbuka na maisha, umeomba miaka mingi bwana yako awache pombe, umewacha familia yako iwachane na pombe, umewacha familia yako iweze kila mwaka unatoroka kwa ndoa. Yesu anakuambia kwake inawezekana akakuundia hiyo ndoa, kwake inawezekana akakuondolea umaskini, kwake inawezekana akakuondolea spirit ya rejection, kwake kuna uwezekano akakuondolea madhabahu zote zinazokusumbua wewe. Ni upige magoti na ujiconnect na Bwana, sababu kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote inawezekana. Kwa Mungu yote inawezekana. Kwa Mungu hakuna kitu kisiyewezekana. Jambo hilo ni la maana sana katika maisha yetu. Kwa Mungu hakuna jambo lisiyowezekana. My sister, my brother, uliye mbali, uliye karibu, nataka nikwambie jambo hili, ati kwa Mungu hakuna kitu kisiyewezekana. Na Mungu tunayeabudu hajui kuwezwa ni kusema nini, na hajui kushindwa ni kusema nini. Yeye Mungu aliye hai anaweza na anaweza kila kitu. Huyu Mungu ujue anaweza. Alipea Hana mtoto. Huyu Mungu ndio ujue anaweza. Hii mambo ambayo tunahubiri, alisaidia mtu anaitwa Danieli. Alisaidia Danieli, si basi kuweza kumuguza. Mungu tunayeongelea alisaidia wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa, akawapeleka nchi ya ahadi ya maziwa na asali, na wakati waliona bahari ni ngumu, hapa wakaona bahari ni mahali waezi pita. Maandiko inasema vizuri, hapo ndio walipita sasa pakavu. Hapo ndipo walipita pakavu. Mungu ule tunayeomba ni Mungu ambao anafanya miujiza, anafanya mambo yote, na hakuna jambo ambapo asiyeweza kuifanya. Anafanya mambo mingi.
Sisi ni washahidi wake kwamba tumemuona yeye akitenda. Sisi ni washahidi wake, ametutendea kwa watoto wetu, kwa jamii zetu, kwa maisha yetu, kwa wazazi wetu. Tumeona akitenda hata kwa wake, tumeona akitenda, tumeona akitenda, tumeona akitenda. Maana yake kile tunasema ama kile tunahubiri ni kitu tumeona, tukasikia kwake, akatuzungumzia na akatuambia, na mwishowe akaifanya. Kwa Yesu, Yesu ambapo hakuna kitu kinamuweza, yeye anaweza mambo yote, yeye hakuna kitu hawezi, anaweza. We unaona umefika mwisho, we unaona jambo hilo ni ngumu, we unaona haiwezekani, we unaona hakuna tumaini ya maisha. Wewe umefungwa na mama yako, wewe umefungwa na baba yako, haijalishi aliyekufunga. Ya muhimu ni kusema kuna Mungu anaweza, kuna Mungu anaweza, ndani yake hajui kushindwa. Yesu akaambia Petro, jambo yote inawezekana kwa Mungu, yote inawezekana kwa Jehova, inawezekana kwa Mungu, inawezekana kwa Jehova, inawezekana. Kwa mwanadamu ni ngumu, kwa wazazi yaweza kuwa ngumu, kwa brother sisters ikawa ngumu, kwa marafiki ikawa ngumu, lakini kwa Yesu aliye hai inawezekana kwake, inawezekana kwake, inawezekana kwake, inawezekana kwake, inawezekana kwake, inawezekana kwake. Ziconnect kwa madhabahu, ziconnect na madhabahu, uone hilo jambo ambalo unasema ni ngumu, kwa Mungu ikiwezekana, kwa Jehova inawezekana. Bwana, ninakuinua ni kwa sababu kwako kila kitu inawezekana. Hakuna kitu ngumu Bwana, bali kwako yote inawezekana. Yesu ulifufua Lazaro ni kwa sababu ya uwezo wako Baba. Ulisaidia Danieli, Meshaki na Abednego, ukasaidia wana wa Israeli, sababu kwake yote inawezekana. Mighty Father, tunakuinua asubuhi ya leo ni kwa sababu ya wote wanaotusikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu, wacha ukainua kiwango cha imani, ukatuinua kiwango cha imani, ukawainua kiwango cha imani na kuonesha ya kwamba yote kwako inawezekana. Mighty Father Jehovah, yako kote inawezekana, yako kote inawezekana, yako kote inawezekana. Baba, tunakuinua wewe muweza yote, wewe muweza yote. Ili imeshindikana kwa wazazi, kwako inawezekana. Imeshindikana kwetu, kwako inawezekana. Ndio maana tunakuinua sababu kwako inawezekana. Baba, angalia mama aliye mgonjwa, angalia mtoto aliye mgonjwa, angalia mzee aliye mgonjwa. Wengine wamekosa pesa hata ya kwenda hospitalini, wako katika manyumba zao, wengine wako hospitalini, wengine wako ICU, wengine Baba wamefungwa na uganga na uchawi. Wewe ni Baba unayeponyesha, wewe ni Baba unayeponyesha. Wote wanapotutazama wakiwa mbali, wakiwa karibu, Baba toeka mkononi mwako. Angalia ndoa zinahangaika, angalia watoto wanafuta dawa za kulevya, wamevuta mihadarati. Yesu ukakumbuke, angalia familia imefunikwa na pombe, Baba ukawakumbuka kwa wema wako, Mighty Father, ukaweza kuwakumbuka, ukaweza kutukumbuka Baba. Hii neno imesema kwako inawezekana, hakuna jambo gumu. Ukaturehemu Baba na ukatusaidia, ni kwa sababu uko hai. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini. Waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Bwana awabariki na watende mema, na Bwana akutane na mahitaji za mioyo zenu. Tunawaombea, we wish the best, na baraka za Isaka, Ibrahimu na Israeli zikawa juu yenu. Thank you, tunawapenda. Mnayotazama, asanteni, bye.